Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Hoja hii iliyoko mbele yetu ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kuipongeza wizara kwa jitihada kubwa inazofanya kuhakikisha kwamba tatizo la maji katika nchi yetu linapatiwa ufumbuzi na kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata maji safi na salama kama ambavyo tumeahidi kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa maji hasa maeneo ya vijijini bado sio nzuri, hairidhishi. Na Mheshimiwa Spika, ninashauri kwamba namna ambavyo tunapima upatikanaji wa maji, kuna haja ya kuangalia kama upimaji huu unatupa figa ambazo ni sahihi. Tunasema kwamba upatikanaji wa maji sasa hivi maeneo ya vijijini ni 58%. Lakini Mheshimiwa Spika, ukienda maeneo ya vijijini kwenye majimbo yetu, jinsi hali ya upatikanaji wa maji ilivyo, ukiwaambia wananchi upatikanaji wa maji ni 58%, wananchi wanakushangaa. Hali ni haiko vizuri kabisa, na nadhani kuna haja ya kupima kupata hali halisi badala ya hizi takwimu ambazo kimsingi hazionyeshi picha halisi. Mheshimiwa Spika, nadhani namna wanavyopima hii percentage ya upatikanaji wa maji, nadhani pengine wanaangalia tu fedha zilizotumika kujenga miradi ya maji na kwamba miradi hiyo ingehudumia wananchi wangapi. Lakini kimsingi kuna miradi mingi fedha zimetumika, imejengwa, imefika mwisho, lakini haitoi maji na haimnufaishi yoyote. Mheshimiwa Spika, mimi jimboni kwangu kuna miradi miwili ya tangu wakati ule wa miradi ile ya Benki ya Dunia, miradi kumi kumi kila wilaya. Kuna miradi mikubwa zaidi ya milioni 400 400, karibu bilioni 1 imetumika, lakini mpaka leo miradi ile haitoi maji, wananchi hawanufaiki. Kwa hiyo unaweza kukuta katika mahesabu kwamba wananchi wangapi wamenufaika, na yenyewe utakuta inahesabiwa. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuwa na uhesabu ambao wa uhakika kuliko kuwa na figa ambayo ina mislead. Tunasema 58% maeneo ya vijijini, lakini kimsingi maeneo ya vijijini bado yako chini sana kwa upatikanaji wa maji. Mheshimiwa Spika, nimeangalia ukurasa wa 130, halmashauri yangu ya Nzega imepatiwa milioni 884 kama fedha za ndani kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maji vijijini. Lakini kama halmashauri nzima ni 2.6 bilioni, lakini nyingi ni fedha za nje, za ndani ni milioni 884. Kwa hali halisi ilivyo ya tatizo la maji, fedha hizi ni ndogo mno, na ninajua bila fedha hakuna chochote unachoweza kufanya. Kwa hiyo nashawishika kuunga mkono pendekezo la kuongeza shilingi 50 kwenye bei ya lita moja ya diesel na petroli ili tupate fedha za kutosha na halmashauri zetu zipangiwe fedha za kutosha. Hii milioni 884 kwa mwaka mzima kwa halmashauri kubwa kama ya Nzega na yenye vijiji zaidi ya 167 ambavyo vyote vina hali ngumu ya maji, kwa kweli mimi naona hazitatufikisha popote pale. Lakini Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii niipongeze wizara na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria kuyafikisha Tabora mjini, ambayo yanapita pia wilaya ya Nzega na baadaye yatabranchi kwenda Igunga. Huu ni mradi mkubwa, zaidi ya bilioni 600 zitatumika. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Rai yangu hapa tu ni kwamba usimamizi wa makini ili ujenzi wa mradi huu uende kwa spidi ambayo inatakiwa na muda ambao tumewaahidi wananchi kupata maji waweze kupata maji kwa muda huo, kwa sababu zaidi ya vijiji 110 ndani ya mkoa wa Tabora, na wananchi zaidi ya milioni 1.1 ndani ya mkoa wa Tabora watafaidika na maji safi na salama kutoka Ziwa Victoria. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, ni kwamba sisi watu wa Nzega na hasa mkoa wa Tabora kwa ujumla, sisi tunaangalia maji haya yanayotoka Ziwa Victoria yatapofika Tabora, Nzega, Tabora, Igunga, sisi haya ndiyo yatakuwa chanzo sasa cha maji kuyatoa yalipofika kuanza kusambaza maeneo mengine. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, mkoa wa Tabora na hasa wilaya Nzega tuna tatizo la kupata maji chini ya ardhi. Unakuta visima vingi vinachimbwa, hata maji ukiyapata lakini ni machache ambayo kiangazi visima karibu vyote vinakauka. Kwa hiyo tuna shida ya maji chini ya ardhi. Kwa hiyo sasa maji ya Ziwa Victoria yakishafika Nzega, sisi tunayachukulia kama ndiyo chanzo sasa. Kuanzia pale tutaanza kuyasambaza kuingiza ndani na kwenye vijiji vingine. Kwa hiyo tunachukulia maji ya Ziwa Victoria kama kitakuwa chanzo muhimu cha kutupatia maji sasa na kuyasambaza kuelekea maeneo mengine. Na niombe wizara hapa kuwe na flexibility kidogo. Sasa hivi halmashauri ya wilaya Nzega tuna bilioni 3 za miradi mikubwa ya maji, ya visima vya maji, lakini mkandarasi tuliyempa kazi amechimba visima karibu 26, lakini visima ambavyo vimepata maji ya wingi wa lita 4,000 kwa saa ni visima vitatu tu, kwa sababu ni shida sana kupata maji chini ya ardhi. Kwa hiyo kuna hofu kubwa tarehe 30 Juni itafika, hela hazijatumika na zitapaswa kurudi. Kwa hiyo zinarudi sio kwa sababu ya uzembe wa halmashauri kutozitumia, lakini kwa hali halisi na nature ya Nzega, maji chini, visima vimechimbwa vya kutosha, lakini vyote hakuna maji. Kwa hiyo nilikuwa naomba hapa flexibility ya wizara kwamba fedha hizi sasa badala ya kutumika kutafuta maji chini ambayo hayapo, zitumike kwa usambazaji, distribution, kutoka kwenye vyanzo vya mabwawa na hapo ambako maji ya Ziwa Victoria yatafika. Kwa hiyo nilikuwa naomba flexibility hiyo wizara ijaribu kuiangalia. Mheshimiwa Spika, nizungumzie kidogo kuhusu skimu za umwagiliaji. Kwangu mimi naona hii ni solution ambayo itafanya wananchi wetu ambao hawana uhakika wa maji wawe na kilimo cha uhakika kwa kuwa na mabwawa ya umwagiliaji. Pale halmashauri ya wilaya Nzega tumepata mabwawa mawili ya Kamahalanga na Lusu. Kazi imekamilika, wananchi wameanza kunufaika, lakini halmashauri ya wilaya ya Nzega ni kubwa mno, vijiji 167. Kwa hiyo vijiji viwili tu kupata mabwawa haitoshi. Tulikuwa tunapenda kwamba mabwawa haya watu wa Mambali ambako tathmini ilifanyika kuna uwezekano wa bwawa kubwa kujengwa lijengwe. Watu wa Kasela ambako tathmini imefanyika kuna uwezekano wa bwawa kujengwa lijengwe. Watu wa Mwangoe na vijiji vingine vingi tu ndani ya halmashauri ya wilaya Nzega ambavyo tathmini za mabwawa makubwa ya umwagiliaji zilifanyika na zinasubiri tu pesa. Kwa hiyo nilikuwa naiomba wizara ijaribu kufanya upendeleo maalum kwa halmashauri ya wilaya ya Nzega kwa sababu ni halmashauri kubwa, ina vijiji vingi na mtawanyiko wa mvua sio mzuri. Kwa hiyo haya mabwawa yatatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunapata kilimo cha uhakika. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, nisisitize tu kwamba serikali ikubali ombi la waheshimiwa wabunge la kuongeza hiyo shilingi 50 kwenye bei ya lita petroli na bei ya lita ya diesel. Tuumie sasa, lakini tunaumia kwa ajili ya manufaa ya kupata fedha ziende kwenye miradi ya maji ili wananchi wetu waweze kunufaika. La msingi tu hapa ni kwamba fedha hizi kweli ziende kwenye miradi ya maji na iwe maji vijijini. Tunafahamu kwamba miradi mikubwa ya maji maeneo ya mijini, miji mikubwa Dar es Salaam, Arusha na miji mingine ina vyanzo vingine vya fedha. Kwa hiyo hizi fedha za tozo ya mafuta ziwe ni za maji vijijini, sio maji mijini.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.